Kesamando. Asante Mwokozi Yesu. Mpigie Yesu makofi mahali ulipo. Mwambie asante. Mwambie asante hata kwa kunipa nafasi ya siku ya leo. Mwambie asante hata kwa kunipigania tu. Hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Kazoma yande karas. Yes, sema asante Yesu kwa neema yako na msaada wako. Asante kwa matendo makubwa unayonitendea. Asante kwa kunanipigania. Utukufu na heshima ikurudie wewe, Mungu mwenye nguvu. Pigie Yesu makofi, sema amen. Yes, takwenda kujifunza kidogo. Alafu leo Mungu anahitaji kuniwaombea. Naona watu wengi sana wamelengwa na mashambulizi ya nguvu za giza. Yes, natosha. Umelengwa na mashambulizi ya nguvu za giza. Sema amen. Kwa hiyo sihitaji kuomba na kuondoa hizo roho ndani ya watu, lakini pia kukuombea ulinzi. Lakini kuna watu pia Mungu akitoa neema cha kuombea nguvu za Mungu ili uendelee kusurvive na kushinda vikwazo vya shetani. Sema amen. Ili uweze kushinda vikwazo vya nani? Yes, kwa kila changamoto inayoinuka, lakini ni changamoto, lakini Mungu akuwezeshe na akupe nguvu ya kushinda. Kwa hiyo lazima upate nguvu ya Mungu ndani yako itakayokwenda kusimama na wewe kila mahali penye shida. Sema haleluya. Yes, Mungu wetu ni mwema. Kwa hiyo tunaamini ya kwamba atatusimamia na atatutendea na atatupigania, lakini atatujaza, atatubariki, ataleta majibu juu ya maisha yetu. Sema amen. Namuona Mungu kwa viwango vya juu sana. Natamani nisihubiri sana, japo hata kuhubiri ni faida yako sana, itakayokusaidia. Sema amen. Leo tunaanza somo. Yes, tunaanza somo linalosema hasara ni hasara za kutokufuata. Hasara za kutokufuata maagizo. Hasara za kutokufuata maagizo au maelekezo ya Mungu uliyemfuata. Hasara za kutokufuata maagizo au maelekezo ya Mungu uliyemfuata. Na leo natamani ungejifunza jambo hili kwa namna ya pekee sana, kama ambavyo Mungu amenifundisha mimi na kunielekeza namna gani nikuletee. Na nisingetamani kukimbia, lakini kwa sababu ya mambo yalivyo mengi, basi nitakimbia na wewe katika kukufundisha. Japo naamini hatutafika mbali sana. Tutaishia karibu, na ikiwezekana tutaishia kwenye utangulizi tu. Kwa hiyo ninachokushauri ni wewe makini sana, na kama una simu unaweza ukarekodi, ukirudi nyumbani unarudia kusikiliza ili ikusaidie. Hiyo ni kwa faida yako. Ukitulia unasikiliza vizuri na Roho Mtakatifu anakuwa mahali hapo. Sema amen. Inakusaidia vizuri. Na utatulia mwenyewe, utafuatilia polepole na utamwambia Mungu, hebu nisaidie kuelewa somo hili ili niweze kusimama vizuri na wewe. Tunaelewana vizuri? Sema amen. Kwa hiyo hiyo ndio litakuwa jambo zuri na la pekee. Kitabu cha Mambo ya Walawi. Kitabu cha Mambo ya Walawi sura ya 26 mstari wa 3 na kuendelea. Mambo ya Walawi sura ya 26 kuanzia mstari wa 3 na kuendelea. Nitaomba. Bwana Yesu, asante kwa kuwa Mungu uko mahali hapa. Ni muda mzuri watoto wako tunakwenda kujifunza. Mungu wangu, ninaomba neema yako itawale. Ninaomba nguvu zako zitufunike sasa. Yesu, ninaomba unitumie mwanao sawa sawa na kusudi lako siku ya leo. Yale ambayo Mungu umeyakusudia mwenyewe, watoto wako tuyapokee na kuyaelewa, lakini akatutoe mahali tumekwama. Inawezekana tumekwama ni kwa sababu hatukufuata maagizo yako. Kwa hiyo ninaomba Mungu wangu kupitia somo hili kafungue ufahamu wetu ili tuweze kukupendeza, lakini kupokea neema na baraka katika maisha yetu, lakini kufika mbali na wewe. Katika jina la Yesu, tawala wewe mahali hapa. Tawala Mungu mwenye nguvu na mamlaka, kwa utukufu wa jina lako, uwezo wa nguvu zako, uwe wewe Mwokozi. Asante kwa upendo wako. Amen. Yes, hasara za kutokufuata maagizo au maelekezo ya Mungu uliyemfuata. Hicho ndo kichwa cha somo. Hasara za kutokufuata maagizo au maelekezo ya Mungu uliyemfuata. Sema amen. Sema haleluya. Mambo ya Walawi sura ya 26 mstari kuanzia wa 3. Mambo ya Walawi sura ya 26 kuanzia mstari wa 3. Anasema, kama mkienda katika amri zangu na kuyashika maagizo yangu na kuyafanya. Narudia, kama mkienda katika amri zangu na kuyashika maagizo yangu na kuyafanya. Anasema ndipo nitazinyeshea mvua zenu kwa nyakati zake, au nitazinyesha mvua zenu kwa nyakati zake, na nchi itazaa maongeo yake, na miti ya shambani itazaa matunda yake. Tena kupura nafaka kwenu kutaendelea hata wakati wa kuvuna zabibu, na kuvuna zabibu kutaendelea hata wakati wa kupanda mbegu. Nanyi mtakula chakula chenu na kushiba na kuketi katika nchi yenu salama. Nami nitawapa amani katika nchi, tena mtalala, wala hapana atakayewatia hofu. Nami nitawakomesha wanyama wabaya katika nchi yenu, wala hautapita upanga katika nchi yenu. Nanyi mtawafukuza adui zenu, nao wataanguka mbele zenu kwa upanga. Na watu watano wa kwenu watawafukuza watu 100, na watu 100 wa kwenu watawafukuza watu 10,000, na adui zenu wataanguka mbele yenu kwa upanga. Sema haleluya. Sema haleluya. Ukiendelea kusoma hapo utaona maelekezo mengi sana, lakini haya maelekezo yamebebwa katika mstari wa 3. Hebu sema mstari wa 3. Mstari wa 3, katika hayo niliyosema yote, anasema kama mkienda katika amri zangu na kuyashika maagizo yangu na kuyafanya. Ndipo anapoanza kueleza sasa kwamba kwa kusema hivi nilivyosema, mkiweza kufanya kama nilivyowaagiza, yatakayofuata yanafurahisha. Kwa hiyo hasara ya kutokufanya kufuata maagizo au maelekezo ya Mungu uliyemfuata. Katika kitu ambacho unatakiwa kufahamu siku ya leo ni kwamba kwa Mungu Kila kitu unachokifanya kina maelekezo. Tunaelewana vizuri? Kila kitu unachokifanya kina nini pale? Kina maelekezo. Na maelekezo hayafanani, ila maelekezo yanatolewa kufuatana na kitu unachokitaka. Unanisikia ninachosema? Bwana Yesu asifiwe. Maelekezo hayafanani, lakini kila unachokitaka kina maelekezo yake. Kwa hiyo tunapokubali kwenda na huyu Mungu wa Ibrahimu, wa Isaka na wa Yakobo, ndani yake kuna maelekezo. Haya maelekezo ndo ni maelekezo ambayo yamewekwa kwa ajili yetu ili tuweze kuendana naye. Tunatakiwa tufanye nini ili tuweze kupokea vitu kutoka kwake vile tunavyovihitaji? Tunatakiwa tufanye nini? Tunaelewana vizuri? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Lazima ufuate maelekezo. Ndio maana anasema kama mkienda katika amri zangu na kuyashika maagizo yangu. So kuna maagizo katika kila unachokifanya. Kuna kitu Mungu ameagiza kwamba hiki utapokea ukifanya hivi. Tunaelewana vizuri? Bwana Yesu asifiwe. Hiki kitatokea kama ukienda hivi. Kwa kuna maelekezo hatua kwa hatua mpaka unakoelekea mbele, mpaka kufikia utukufu mkubwa. Na nisikie, kufikia mafanikio makubwa lazima ufate maelekezo. Na ndio maana sasa kuna kitu Mungu akawa ananiambia kwamba watu wengi sana hata sasa wanaomba, wanasema Mungu, mbona sisi haujatufanyia hivi? Mungu anatazama ameagiza nini kwenye hicho unachosema Mungu hajakufanyia. Kuna wakati ninapenda kutumia mfano, wanafunzi wa Yesu walishindwa kutoa pepo, na wakati mwingine hayo mapepo waliyatoa. Wakamuuliza Yesu, Biblia inasema wakamfuata Yesu kwa faragha kwamba mbona sisi hatukuweza kumtoa yule pepo. Tunaelewana vizuri? Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo walikuwa wanataka wasikilize maelekezo, ni wapi walipokosea. Lakini watu wao wanakimbilia kulaumu na hawajamuuliza Mungu kwamba kwenye hii njia ninayotaka kutokea, maelekezo yake ni yapi? Sijui kama tunaenda pamoja. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Sio kila mahali panataka maombi, kuna mahali panataka sadaka. Sio kila mahali panataka sadaka, kuna mahali panataka utii. Na nisikia anachosema? Sio kila mahali panataka utii, kuna mahali panataka ufunge na kuomba. Sasa wewe ukishika kanuni moja na haukusoma vizuri kwenye hilo eneo, hatuwezi kukuteua kuwa waziri wa fedha kama hauna elimu ya fedha. Na nisikia anachosema? Bwana Yesu asifiwe. Hatuwezi kukupa cheo ambacho haukielewi. Hauwezi kupewa kitu ambacho hauna elimu nacho. Mtu anasema kwa nini mimi ninakuwa maskini? Unakuwa maskini kwa sababu hauna elimu ya utajiri. Hauzijui njia zitakazokusaidia wewe uwe nini? Tajiri. Umeagizwa nini kama unataka kuwa tajiri? Bwana Yesu asifiwe. Mungu anasema kwake kuna nguvu nyingi, na anasema yeye ana nguvu za kila aina. Anaweza kukupa nguvu za kupata utajiri, anaweza kukupa nguvu za kushinda maadui, anaweza kukupa nguvu za ulinzi, anaweza kukupa nguvu za kutawala, kumiliki, nguvu za kila rangi unazozijua na kila aina. Kwa Mungu zipo, lakini zinatolewa na maelekezo. Ukienda kwenye maelekezo sawa sawa na Mungu alivyoagiza au maagizo yake, kwamba ukitaka kuwa hivi lazima ufanye hivi, hapo umefanikiwa. Lakini ukienda kinyume na maagizo lazima upate hasara. Bwana Yesu asifiwe. Hivi leo hii nikuulize wewe swali, ni watu wangapi wamerudi nyuma na wakamwacha Mungu wetu huyu aliye mzuri hivi? Na nielewa, kwa sababu tu ya kutokuelewa afanyeje kwenye kile anachoomba. Unaona saa nyingine Mungu hapa anatuambia wanangu msiombe, shukuruni. Hivi mnaelewa nyie? Bwana Yesu asifiwe. Anasema msiombe ila fanyeni nini? Shukuruni. Maanake hicho mnachokitaka kitokee kitatokea kwa kusikia shukrani kutoka kwenye vinywa vyenu, sio maombi tena. Yeye Mungu ndiye ambaye anatoa hivyo vitu. Anajua mimi hivi vitu nitatoaje. Si ni sawa? Nitatoa hivi, nitatoa vile, nitafanyeje? Huyu mtu anayetaka nimpe, anatakiwa afanye nini ili nimpe? Kwa sababu siwezi kumpa bila kufanya kile nilichoelekeza kifanyike. Halo? Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo lazima tujue kwamba kila eneo la Mungu lina maagizo yake. Kuna maagizo Mungu aliweka kwamba wanangu mkitaka kufanya hivi, hapa anasema kama mkienda katika amri zangu, hayo ni maagizo, na kuyashika maagizo yangu. Amekuagiza vitu gani? Amekuamuru nini? Anasema na kuyafanya. So ukivijua uvifanye sasa. Tunaelewana vizuri? Au yale maagizo uliyopewa uyatendee kazi. Alafu anakuambia hapo sasa ndipo nitazinyesha mvua zenu kwa nyakati zake. Halo? Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ameeleza mambo mengi hapa, lakini hebu haya tuyaweke yawe binafsi, yani yasiwe ya wengi, yawe ya kwako peke yako. Anasema ndipo, anasema kama mkienda, mstari wa 3, kama mkienda. Sasa aseme kama ukienda. Tunaelewana vizuri? Kama ukienda, manake ukienda sawa sawa na Mungu alivyokuagiza na kushika yale aliyokuamuru. Kwa wakati mwingine anakuambia unapotembea usikanyage hapa, usikanyage pale, kanyaga hapo na pale, maeneo haya ya aina hii usiyakanyage. Alafu wewe ukaanza kutembea kwenye ile njia ambayo umeambiwa kuna maeneo umewekewa alama usiyakanyage, wewe ukayakanyaga wakati umeambiwa usiyakanyage. Utafika hiyo safari yako huko unakoenda? Utafika? Hauwezi kufika. Kwa sababu nini? Kwa sababu haujafuata maagizo yale uliyoagizwa. Sema amen. Sema haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hasara za kuto kufuata maagizo au maelekezo ya Mungu uliyemfuata, kuna hasara nyingi sana. Kuna hasara nyingi sana. Sikiliza, nimewahi kusema hivi, unapookoka au tangia siku ulipookoka, kitu cha kwanza baada ya kuokoka, yani ukishaokoka sasa umeshakuwa na wewe ni mlokole, jambo linalofuata ni kuanza kumjua Mungu uliyemfuata. Unanisikia? Lazima uanze kujua sifa zake, uzuri wake, na wewe uanze kutamani yale matendo ambayo wengine wanayasema yawe yanatokea na kwako. Unanisikia? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hiyo lazima tu ujifunze kuhusu huyu Mungu, kwa sababu kuna wakati mwingine utakuwa unakosea. Wewe utakuwa unaona uko sawa, lakini kumbe unakosea. Kwa nini? Kwa sababu unaenda kichwa kichwa. Na ndo maana kuliwekwa Biblia. Manake Biblia baada ya kumpokea Yesu ndipo tunaanza kumjua kutoka kwenye nini? Kwenye Biblia. So tunaanza kusoma kwamba ni Mungu wa aina gani, anafanya nini, hapendi nini, anapenda nini. Tunaelewana vizuri? Tunaelewana vizuri? Anatoa nini, hatoi nini, anakerwa na nini, anafurahishwa na nini. Unanisikia? Hiyo ndo hatua ya kwanza, kuanza kujifunza kuhusu huyo Mungu. Kwa sababu ukitoka na maneno ya mwinjilisti ya uwanjani ambayo amehubiri, kwa Yesu kuna baraka, asante zipo, tunaelewana vizuri. Kwa Yesu kuna mafanikio, utakuwa tajiri. Ni kweli kabisa, Yesu anasema alikuwa maskini sisi tuwe Matajiri. Lakini tunapitia wapi kuwa hao matajiri? Kwa sababu kuna mwingine angeweza kuokoka siku ya leo amefuata utajiri. Bwana Yesu asifiwe. Akikaa mwezi utajiri haujaja, anaacha wokovu. Si ni sawa? Kwani kwa sababu alikuwa anataka nini? Hakuna kumpa maelekezo kwamba Bwana, kwa Yesu huku kunakosema kuna utajiri, kuna maelekezo unapateje huo utajiri. Asante, umekuja umefanya vizuri, lakini utajiri kweli upo, ila ukitaka kuwa tajiri unafanya hivi na hivi na hivi. Haya ndo maagizo ya Mungu ambayo umemfuata, kwamba akitaka kukubariki, akitaka kukupa wewe utajiri, lazima upite hapa. Haya ndo maagizo aliyotoa. Lazima ufanye hivi. Haya ndo maagizo aliyofanyia jamani, aliyotoa. Hapo unanielewa vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Wakati una shida fulani na umeomba kwa ajili ya hiyo shida iondoke, sema amen. Umeomba hiyo shida iondoke na haijaondoka, usikimbilie tu kusema Mungu hajanisikia, ila naomba ufikiri mara ya pili kwamba inawezekana njia niliyopitia kwenda kwa Mungu kuomba uponyaji sio. Inawezekana kuna mahali natakiwa nipite ndipo nipokee nini? Uponyaji. Usikimbilie tu kusema Mungu anisikilize. No, anakusikiliza, lakini Mungu amejiwekea utaratibu. Ndio maana ametoa maagizo ya kwamba katika hili utafanya hivi. Yesu aliwaambia wale wanafunzi, namna hii haitoki hivi hivi, ila kwa kusali na kufanyaje? Na kufunga, kufunga na kusali. Sema amen. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo maana sio shida, kuna pepo lingine litatoka msipofunga, lakini hili lazima ufunge. So kuhangaika kwao muda wote ule kilikuwa kinatakiwa kitu hiki, kufunga. Kwa hiyo kama hautafuata maagizo ya Mungu, wewe lazima ufeli tu. Lazima ufeli mambo mengi sana. Na utalaumu bure tu kwamba oh, mimi mtumishi ameniombea na sijabarikiwa, ameniombea sijapona, ameniombea sijakuwa hivi, sijakuwa vile. No, wewe binafsi unayeombewa ni nini yani umepita kwenye njia ambayo Mungu anataka upite? Kwa sababu kitu cha kwanza kwa yule anayeombewa ni imani. Mungu anasema uwe na imani. Tunaelewana vizuri? Uamini kwamba unaweza ukaponywa na huyo Mungu. Tunaelewana vizuri? Kwa hiyo sasa wewe unapokuja kwangu mimi nikuombee, manake unaamini kwamba Mungu anafanya nini? Yes, anaponya. Kwa ukifika kwangu natumia imani yako, tunaunganisha na ya kwangu, tunalipua bomu. Sema amen. Sema haleluya. Wewe unakuwa salama. Kwa nini? Kwa sababu tumeunganisha imani. Kwa hiyo natakiwa wewe uje na imani. Ile imani yako itanisaidia mimi kutoa matokeo ya kile ambacho ninakuombea kwa Mungu. Tunaelewana vizuri? Mimi naweza nikawa naamini Mungu anajibu, lakini wewe hauamini. Na shetani ndiye ambaye mshtaki, yani amesimama kwa ajili ya kutoa kasoro, kumwambia Mungu wewe ni mkweli na ni mtakatifu, haujawahi kusema uongo. Umesema unasema mtu ambaye ana imani ndo atakayepokea uponyaji, si ndio hivyo? Lakini huyu anayeenda kuombewa hana imani, hebu naomba umwache. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana ukija lazima tuseme muamini Mungu kwanza. Amini ya kwamba Mungu anaweza kufanyaje, na Mungu atakuja kuangalia moyoni, kweli umeamini? Kwa sababu tunaamini kutoka wapi? Yes, kwa moyo mtu huamini hata kupata haki, kwa kinywa hukiri hata kupata nini? Wokovu. Sema haleluya. Wanangu, mko mahali hapa? Tuko pamoja? Mnamuelewa Mungu? So maagizo, sema maagizo. Sema maagizo. Yani fuata maagizo. Maagizo. Unataka kutoka kwenye eneo fulani. Hebu ngoja tuone kwenye Biblia. Unafikiri sasa wewe binafsi. Nione kwenye Biblia. Hivi watu wenye changamoto kama hii kwenye Biblia walitokaje? Tunaelewana vizuri? Hebu nisikilize vizuri. Hakuna mtu, hivi vitu kwenye Biblia havijaandikwa tu. Mnanisikia? Vimeandikwa kama njia ya kukuonyesha kwenye hili utatokaje. Tunaposema Mungu wa Ibrahimu, mnanisikia vizuri? Manake kwa nini ni Mungu wa Ibrahimu? Tunayakumbuka matendo ya Mungu kwa Ibrahimu. Kwa hiyo inawezekana kabisa na wewe uko kwenye changamoto kama aliyopitia nani? Ibrahimu. Tunaelewana vizuri?
Unakuja kusoma kwenye Biblia, Ibrahimu yeye alipatikana na shida ya kutokupata mtoto kwa muda mrefu. Tunaelewana vizuri? Sasa yeye alifanyeje mpaka Biblia inasema alikuja kupata mtoto? Alifanya fanyeje? Ndio maana kwa Ibrahimu unakuta vitu viwili. Unakuta alichokosea na unakuta alichopatia. Kwa hiyo wewe ukienda kusoma unatakiwa uchukue alicho, ili na wewe uvuke kwenye hiyo changamoto. Wameandikwa wengi tu hapo. Kuna akina Hana, akupata mtoto alifanyeje? Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo na wewe ukisoma habari za Hana unasema oh, kumbe kwa Mungu kupatikana mtoto inawezekana. Tunaelewana vizuri? Hebu niwe kama Hana sasa. Mimi niwe Hana wa sasa. Mimi ndio niwe Hana. Maana Hana yeye alikuwa anakesha anaomba mpaka anaonekana amelewa na mtoto akapatikana. Wewe umeomba umeishia wapi? Kwenye hiyo shida yako unayotaka Mungu akutendee. Sema amen. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Hii unaposoma itakutia moyo. Lakini usipofuata maagizo utaendelea kulalamika kila siku. Utaendelea kulalamika kila siku. Mungu anitendei, Mungu anitendei. Umefuata kanuni, umefuata Mungu anavyotaka, ameelekeza nini? Anasema kwenye hiyo mambo ya Walawi, Bwana Yesu asifiwe. Mambo ya Walawi 26 mstari wa 3 anasema kama mkienda katika amri zangu na kuyashika maagizo yangu na kuyafanya. Anatoa maelekezo kwamba mtakuwa watu wa matokeo. Katika kila unalolifanya litakuwa na matokeo. Kwa nini? Kwa sababu umezishika amri zangu na kuyatii maagizo yangu. Halo, Bwana Yesu asifiwe. Sikiliza sasa nikwambie jambo. Ndio maana Mungu alimleta Roho Mtakatifu. Nanisikia? Yaani Roho Mtakatifu hakwepeki. Hata kama watu wakikudanganya kwamba Roho Mtakatifu sijui ni kitu gani, wakudanganya usimpokee, wamekupoteza pakubwa sana. Unanisikia ninachosema? Yaani kama wamekutenganisha na Roho Mtakatifu, wamekupoteza pakubwa sana. Yaani wewe umepigwa jenga ambayo sijui nisemeje. Kwa sababu Roho Mtakatifu ndio yupo kwa ajili ya kutoa maagizo na mwelekeo. Katika lile ulilolisoma, anasema atatukumbusha. Maana lile ulilolisoma kwenye Biblia, ulilolisoma atakukumbusha wakati unamhitaji Mungu akusaidie kwenye jambo fulani. Kabla Mungu hajaja kukusaidia kwenye hilo jambo, anakuja Roho Mtakatifu. Mnanisikia? Roho Mtakatifu anakuja kukusaidia, maana ni msaidizi. Mnanisikia anachosema? Akija kukusaidia kwanza anakuja na maelekezo, lakini anakuja na document na kumbukumbu. Mnanisikia? Kumbukumbu zako anakuletea kile ulichokitunza kichwani, ulichokisikia kanisani, anakuja nacho kabla ya kuendelea na kile unachoendelea kukiomba. Mnanisikia? Anakuja kukukumbusha. Kwa mfano sasa tutolee mfano huu wa Hana. Unapoomba kwamba Mungu naomba unijalie na mimi nipate mtoto. Yes, Roho Mtakatifu anakuja haraka na kumbukumbu. Ili unapoomba hayo maombi yako kwanza usikate tamaa. Atakuja kuletea habari za Hana. Tunaelewana? Atazireview zote ndani ya kichwa chako, atazirudisha zote, atarudisha, utakumbuka habari za Hana. Alafu atakuja kukuambia jipe moyo. Unanisikia anachosema? Alafu atakwambia ongeza bidii ya kuomba. Kwa sababu kama Roho Mtakatifu hatakuja kwa Mungu hupati chochote. Unanisikia? Kama Roho Mtakatifu atakuja kwa Mungu hupati chochote. Anasema sisi hatujui kuomba inavyopasa, inavyotakiwa. Hatuwezi kuomba inavyotakiwa. Kwa hiyo Roho Mtakatifu anakuja kutuombea ili tuweze kupata majibu. Anakuja kutuombea. Unanielewa? Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo yeye anasimama badala yako, ila anakuwa ndani yako. Kwa hiyo unaeleza kitu ambacho ni sahihi, na wakati wewe hujui kama unachoeleza ni sahihi. Wakati huo wewe ungeachwa ufanye mwenyewe, ungeeleza makosa. Cha kwanza ungelaumu. Ungeomba maombi ya kufanyaje jamani? Ya kulaumu kwamba Mungu, ina maana mimi unioni. Mbona fulani umemtendea? Mbona mimi hujanitendea? Tena wewe Mungu unasema wewe sio muongo. Utasema mambo mengi pale. Yaani utafikiri wewe ndio shetani. Unataka kumhukumu Mungu.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo Roho Mtakatifu pia atakuja kukuambia maagizo kwamba kwenye hili mwanangu pita hivi. Halo? Bwana Yesu asifiwe. Naeleweka vizuri? Naeleweka vizuri? Yes. Mimi naangalia na muda hapa. Sawa. Tuangalie jambo moja. Hasara mojawapo ambayo unaweza ukaipata. Hasara mojawapo ambayo unaweza ukaipata. Na nisikia kwa kutokufuata maagizo au maelekezo ya Mungu. Unapata laana badala ya baraka. Unapata laana badala ya baraka. Unapata laana badala ya baraka. Kutokufuata tu maagizo ya Mungu. Mstari wa 26 hadi wa 28. Kumbukumbu la Torati sura ya 11 mstari wa 26 hadi wa 28. Yes, nitasoma mstari wa 26, anasema, angalieni nawawekea mbele yenu hivi leo baraka na laana. Angalieni nawawekea mbele yenu hivi leo baraka na laana. Hapo tuko pamoja. Mstari wa 27 anasema, baraka ni hapo mtakapoyasikiliza au mtakapoyasikiza maagizo ya Bwana Mungu wenu niwaagizayo leo. Baraka ni hapo mtakapoyasikiliza maagizo ya Bwana Mungu wenu niwaagizayo leo. Lakini mstari wa 28 anasema, na laana ni hapo msiposikiza au msiposikiliza maagizo ya Bwana Mungu wenu, mkikengeuka katika njia niwaagizayo leo, kwa kuandama miungu mingine msiyoijua. Tuko pamoja? Anasema na laana ni hapo msiposikiliza maagizo ya Bwana Mungu wenu, mkikengeuka katika njia niwaagizayo leo, kwa kuandama miungu mingine msiyoijua. Bwana Yesu asifiwe. Sasa twende sawa hapa. Kitabu cha Mwanzo, twende na kitabu cha Mwanzo tusome. Kitabu cha Mwanzo tusome. Mwanzo sura ya 26. Mwanzo sura ya 26. Tutaelewana tu. Tutaelewana tu. Tutaanzia mstari wa pili hadi wa 5. Mwanzo 26 mstari wa pili hadi wa 5. Hebu wewe sikiliza tu vizuri, itakusaidia. Unapata laana badala ya baraka. Kitabu cha Mwanzo sura ya 26 mstari wa pili hadi wa 5. Anasema, Bwana akamtokea akasema, Bwana akamtokea akasema, usishuke kwenda Misri, kaa katika nchi nitakayokuambia. Kaa ugenini katika nchi hiyo, nami nitakuwa pamoja nawe na kukubariki, maana nitakupa wewe na uzao wako nchi hizi zote, nami nitakifanya imara kiapo nilichomwapia Ibrahimu baba yako. Nitazidisha uzao wako kama nyota za mbinguni, nami nitawapa uzao wako nchi hizi zote, na katika uzao wako mataifa yote ya dunia watajibarikia. Kwa sababu Ibrahimu, mstari wa 5 anasema, mstari wa 5, kwa sababu Ibrahimu alisikia sauti yangu, akayahifadhi maagizo yangu na amri zangu na hukumu zangu na sheria zangu. Bwana Yesu asifiwe. Tuliposoma kwenye Kumbukumbu la Torati 11 mstari wa 26 hadi wa 28, anasema Baraka, anasema tazama nawawekea mbele yenu baraka na laana. Anasema baraka ni kusikiliza sauti yangu na kuyafanya maagizo ninayofanyaje jamani? Ninayowaagiza, si ni sawa? Bwana Yesu asifiwe. Lakini laana ni kuto kusikiliza na kufanya maagizo yangu. Sasa swala la maagizo lina nafasi kubwa sana kwenye maisha yako wewe kwenda na Mungu mbali. Sema kwenda na Mungu mbali. Yaani ili Mungu wako ufike naye mbali, alafu wewe uwe bora katikati ya watu wengi, ni uwe unayafata maagizo. Na wengi sana ambao ni watumishi, ni warokole wa kipindi hiki, wamekwama katika kuyafuata maagizo tu, kile Mungu alichoamuru. Na shetani anasimama hapo kuzuia usitekeleze kile Mungu alichokuagiza, kwa sababu pale unaposhindwa kutekeleza kile ulichoagizwa, tayari kwako inakuwa ni laana. Mnanisikia vizuri? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Inakuwa ni laana. Tusome kitabu cha Malaki ili uelewe. Naona nataja vitabu vingi lakini nitavielezea vyote. Kitabu cha Malaki. Malaki 3 mstari wa Malaki sura ya 3. Ngoja tuone vizuri hapo, itatusaidia kuelewa mambo mengi hapo. Yes, Malaki sura ya 3 mstari wa 7 hadi wa 9. Anasema, tokea siku za baba zenu mmegeuka upande, mkayaacha maagizo yangu. Hebu sema mkayaacha maagizo yangu. Yes. Naendelea, wala hamkuyashika. Nirudieni mimi nami nitawarudia ninyi, asema Bwana wa majeshi. Lakini ninyi mwasema turudi kwa namna gani? Mstari wa 8. Je, mwanadamu atamwibia Mungu? Lakini ninyi mnaniibia mimi. Lakini ninyi mwasema tumekuibia kwa namna gani? Mmeniibia zaka na dhabihu. Ninyi mmelaaniwa kwa laana. Hebu sema ninyi mmelaaniwa kwa laana, maana mnaniibia mimi, naam taifa hili lote. Sasa sikiliza, huku mwanzo anaanza kusema kwanza, mmeacha maagizo. Mmeacha maagizo. Yaani Mungu anacholalamika huku ni kwamba mmeacha nini? Maagizo. Mmegeuka upande. Mmeacha maagizo mlioagizwa na wazazi wenu ambao mimi niliwaagiza. Mmeanza kuniibia. Mmekuwa waizi. Sasa si kwamba hapa kuna namna walienda kumwibia Mungu vitu mbinguni. Hawakufanya kama Mungu alivyoagiza. Mungu akawa anawaona waizi. Kwa sababu amewaona ni waizi, hawajafanya kama Mungu anavyotaka. Anasema mmelaaniwa. Sijui kama unapata vizuri ile neno. Sijui unaweza kaelewa vizuri hapo. Mimi nazungumza hasara. Sema hasara ya kutokufuata maagizo au maelekezo ya Mungu uliyemfuata. Yes, hizo ndo ninazozizungumza hapa, hasara zake. Kwa sababu anasema nyie mmeniibia. Sasa angalia, hawakutimiza tu, hawakufuata maagizo, Mungu anawaona ni waizi. Na anasema sasa mmelaaniwa. Sasa nikuulize swali. Sema uliza. Hawa watu hawakutoa zaka na dhabihu. Yaani hawakutoa zaka na sadaka za kawaida zinazotolewa katika ibada. Tunaelewana vizuri? Mungu alisema mmelaaniwa. Hawa hawakuzini, twende sawa. Mnanisikia vizuri? Hawakupiga mtu. Mnanisikia ninachosema? Hawakuwa waasherati, lakini hawakufanya Mungu aliyowaagiza, na ni watoto wa Mungu. Kwa nini ufanikiwi? Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini hayatokei? Mungu anaona umelaaniwa. Kuna kitu hujafanya kama alivyoagiza. Hakuna kitu kingine, huwezi kutoka nje na maagizo ya Mungu. Yeye ndo anayekupa huo msaada.
Yeye ndo aliyeagiza, full stop. Kwa hiyo ukiwa jeuri naye ananyamaza. Anasema tuendelee kutumikiana tu, lakini kwenye maeneo mengine usio kazani utaniona, kwa sababu mimi kwenye hayo maeneo naona laana. Anasema hivi, laana ni kuto kusikiliza na kuyafuata maagizo, si ni sawa? Lakini anasema baraka ni kusikiliza na kuyafuata nini? Maagizo yake, kuyafanya. Hiyo ndo baraka. Lakini laana usipofanya kama nilivyokuagiza. Wakati mwingine unajitia moyo, lakini Mungu amekukasirikia. Ndio maana anasema aonavyo mtu si kama Mungu aonavyo. Kuna wakati unajiona wewe hauko sawa, Mungu anasema hapo ndo uko sawa. Sijui kama mnapata hiyo point. Au niongee kwa kinyia. Do you get my point? Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo sasa unaweza ukajiona uko sawa, Mungu anaona uko sawa. Unalaana. Sijui turudie kusoma hapa. Twende mstari wa ngapi nimesema? Ni 7 hadi 9. Malaki hiyo. Turudie kusoma hiyo Malaki. Malaki. Hii inaweza ikatufungua ufahamu mahali papana sana, si ni kweli? Sasa sio kwenye maagizo haya tu, kwa sababu amezungumza sadaka peke yake. Si ni sawa? Lakini si haya tu, maagizo Mungu ametoa mengi. Kwa hiyo nimekuambia kila eneo unalogusa, usiguse kabla hujajua unatakiwa ufanyeje, upiteje hapo. Na nisikia? Bwana Yesu asifiwe. Soma kwanza. Wanasema ukisoma pale kwenye zile juice, sema juice. Bwana Yesu asifiwe. Pale kwenye juice wameandika kwa Kinyamwanga. Na nielewe, wanakuambia read the instruction. Ukianza kusoma wanakuambia shake before. Sasa kama wewe sio Mnyamwanga kama mimi, uoni hapo. Unakunywa hivyo hivyo, alafu nakuta imekuzuru. Kumbe hukufuata nini? Hello. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hii ni juisi. Wanakunywaje juisi? Inaweza kukupalia kwa maelekezo pale. Zingine ni energy. Kumbe wewe ukiwa mjamzito hutaki kunywa. Wewe mradi wamesema ni juisi, umeenda kuchukua. Alafu unajikuta umepata hasara. Sema amen. Sema haleluya. Sema haleluya. Maagizo ni kitu cha muhimu sana wanangu. Popote unapoenda, hebu sikiliza neno linasemaje. Utakuwa na maswali hadi kwa mchungaji. Hata akienda kinyume wewe utasema hapa mchungaji umeenda sio. Na licha tu haya maagizo, yako maagizo ya Roho Mtakatifu. Kuna mtu anasema nasikia msukumo nifanye jambo fulani. Wewe hujui kwamba Mungu anakuambia fanya hilo jambo, ndo kila unachonililia mwanangu. Yale machozi yako unayolia kila siku nikutendee jambo fulani. Hujaenda kwenye maagizo. Maagizo yangu yanasema hivi, anamtuma Roho Mtakatifu. Hebu mwambie yule afanye hivi, ndipo atakapopata anachokitaka. Kwa sababu kama kuomba utaomba milele. Na nisikie? Bwana Yesu asifiwe. Lakini kumbe ni maagizo, tutakiwa ufuate maagizo au maelekezo ambayo Mungu ameagiza au ameelekeza. Fata, fanya hayo. Ukiyafanya umefanikiwa. Utafunga, nimefunga ya kwanza, ya pili hamna majibu. No. Unafunga ndio umeelekezwa ufunge. Kumbe utakiwa utoe sadaka. Uko kwenye maombi. Wala ilikuwa sio la maombi. Wakati tunakuwa kwenye wokovu, tulikuwa na changamoto moja ya kukemea mapepo, ya waondoke watu. Watu wafunguliwe. Ilikuwa ni changamoto kubwa sana. Tulikuwa tunakesha. Unamwombea mtu kutoka saa 1 jioni mpaka saa 1 asubuhi. Alafu kesho mnamtia moyo, utafunguliwa. Tunaelewana vizuri? Bwana Yesu asifiwe. Na zingine hata mapepo yanakujibu vibaya. Yanakuletea jeuri, yanakudhihaki. Hello. Kuna wengine walikuwa wanaombea akaa anawaambia hamjafunga, mimi siwezi kutoka mpaka mkafunge. Na watu wanaenda kufunga kweli. Na wanafunga mmefunga kidogo, mtakiwa mfunge sana. Fungeni siku 7. Wanafunga siku 7, ayatosema kwanza nipeni maji. Hello. Umeshafunga siku 7, unajua ulikuwa unazihakiwa. Umeteswa. Kwa sababu kuna kitu hujaelewa. Hao wanafunzi wa Yesu wakamfuata Yesu akamwambia, sisi kwa nini tulishindwa kutoa hili pepo?
Hatuna shaka, hakuna shida ya kuendelea kuhangaika nalo. Tunakosea wapi? Maelekezo ya hicho unachokifanya, kama unamtegemea ni Mungu wa mbinguni, hebu fuata maelekezo ya Mungu wa wapi? Usianze kuelekezwa na pepo. Halo? Anasema huo mstari wa ngapi? Hiyo Malaki 3 mstari wa 7. Tokea siku za baba zenu mmegeuka upande, mkayaacha maagizo yangu, wala hamkuyashika. Mungu anasema nirudieni mimi, nami nitawarudia ninyi, asema Bwana wa majeshi. Lakini ninyi mwasema turudi kwa namna gani? Mstari wa 8 anasema, je, mwanadamu atamwibia Mungu? Lakini ninyi mnaniibia mimi. Lakini ninyi mwasema tumekuibia kwa namna gani? Mmeniibia zaka na dhabihu. Kwa sababu mmeniibia zaka na dhabihu, mstari wa 9 anasema ninyi mmelaaniwa kwa laana, maana mnaniibia mimi na taifa hili lote. Alafu watu wakisoma hii habari wanaona ni jambo jepesi. Kaa kwenye ulokole miaka yote, haufanikiwi, hauinuliwi, haubarikiwi, huko vile vile. Kwa sababu Mungu anaona laana. Mungu anasema analiangalia neno lake afanyeje jamani? Apate kulitimiza neno. Alisemaje? Kwa hiyo wewe ukikaa kwenye neno kama Mungu alivyosema, wewe unafanikiwa. Lakini ukienda kinyume naye, wewe utakapokuwa unasema Mungu naomba hiki, anasema naliangalia neno langu nipate kulitimiza. Wewe sema wewe Mungu nisaidie nikosa, naliangalia neno langu, wewe unalaana. Kwa hiyo endelea kuwepo, nitakutumia sekta zingine, lakini huku kwingine wewe sahau. Hayo maisha unayotaka upande huu umeshachemka. Twende huku. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa sababu maelekezo ya kukemea mapepo umeyapata na umeyasimamia vizuri, huku utakemea. Lakini tukirudi kwenye masuala ya mafanikio umechemka. Bwana Yesu asifiwe. Huku jua linawaka, huku giza. Huku mvua inanyesha, huku jua kali. Sema amen. Haleluya. Sasa kuna vipengele. Hebu sasa tufikirie wote, na wale ambao wako mbali na wengine wananisikiza kwenye mtandao huko, na wenyewe wakae wajifikirie. Ni wapi amefanikiwa, ni wapi amefeli, alafu aanze kutafuta kosa la huku alikofeli ni nini na huku alikofanikiwa ni nini. Tunaelewana vizuri? Kama anaona huku amefanya vizuri na huku amefanya vizuri, tunaelewana vizuri? Aende mbele za Mungu amuulize Mungu, ulisema hiki nifanye, nimefanya kwa uaminifu, na huku nimefanya kwa uaminifu. Tunaelewana vizuri? Kwa nini sioni matokeo? Habakuki anasema nitasimama kwa zamu yangu nione Bwana atakalo niambia kwa habari ya kulalamika kwangu. Manake kuna namna unanungunika sasa, kwa sababu umefanya kila kitu vizuri na umebaki unanungunika. Sasa unanungunika kwa sababu umefuata maelekezo yaliyoelekezwa, umefanya vizuri, lakini hamna matokeo. Mungu sio muongo, tunarudi kwake. Wewe ulisema hivi, tunaelewana? Na mimi nimefanya kama ulivyosema, wapi sijafanya vizuri? Huko ndo kufanikiwa kwako. Tunaelewana vizuri? Mungu atakuja kukuambia, mwanangu, hapa umefanya vizuri, asante, na hapo umefanya vizuri, asante. Lakini kuna kipengele labda hakijakaa sawa. Halo, Bwana Yesu asifiwe. Au kuna mashtaka ulimwengu wa roho upande wako. Sikiliza niwaambie, wakati ule wewe unaomba, Mungu andaa akupe majibu kwenye kile kitu shetani mshtaki wako. Biblia inasema shetani ni mshtaki wetu, anayewashtaki wana wa Mungu asubuhi, mchana na usiku. Anakwepo shetani kushtaki. Yaani hata ungelala peke yako, shetani uko naye. Sikiliza wanangu, shetani hazuiliwi, anaenda popote. Mnanielewa? Na nisikia anachosema. Lakini kitu ambacho anazuiliwa ni kukuzuru ukiwa na haki mbele za Mungu. Na nisikia anachosema. Ila shetani popote anakwepo. Na kama shetani angekuwa hayupo popote, ule udanganyifu unaokujia kila siku usingekuwa unakuja. Yale mawazo mabaya yanayokujia kila siku yasingekuwa yanakuja, kwa sababu yeye ndo anasimamia hiyo kazi ya mabaya. So muda huu unasikia matusi kichwani, unasikia vitu vya ovyo ovyo kichwani, ndio shetani yuko hapo anapiga injili, anakuamuru fanya hili, fanya hili mwanangu. Tunaelewana vizuri? Wewe sasa ndio kumwambia mimi sio mtoto wako.
Hebu nenda zako. Tunaelewana vizuri? Kama alimfuata Yesu, yuko kwenye maombi ya siku 40 amefunga, atashindwa kufuata wewe? Wewe ambaye ni mti mkavu. Yesu alisema kama wanaweza kutendea hivi mti mbichi, wewe mti mkavu itakuwaje? Kama hawa watu wana hasira wanakoka moto hadi kuni mbichi, je, itakuwaje kavu? Hello, wanangu mnashika? So anakwepo lakini cha kukufanya hana. Yeye anaanza kupiga kampeni, utende dhambi maana anakuhitaji. Ndio atakuletea mawazo mabaya, atashikashika mwili wako, aamshe venyewe haviamshiki, ataleta sijui nini, atasema ongea uongo, danganya, huko hapo hapo. Hapo anasema nikuta tu hali fulani imenijia. Imekujia saa ngapi? Kuna mtu hapo ila wewe hujamuona. Mnanisikia anachosema? Yupo hapo pembeni. Biblia inasema mpingeni. Na ishara zake ni yale yale mambo mabaya. Shetani habadiliki, ndio yule yule. Na Mungu habadiliki, ndio yule. Hajaja shetani wa kisasa, ndio yule yule toka zamani. Aliyemdanganya Adamu na Eva ndo anakudanganya na wewe leo. Na anawachukia sana wanaojifanya wana kielele kurudi kwa Mungu. Anawachukia sana. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Maagizo. Follow the instruction. Tunaona vizuri? Fuata maelekezo. Fuata maelekezo. Hiyo ndio kitu cha msingi. Mimi ni Mungu amekuja kukupa akili nyingine zaidi. Kama watu tu hawakutoa sadaka, Mungu anawaona wamelaaniwa. Na wao wanataka Mungu awasaidie. Anasema hapana, geukeni. Unanielewa? Fedha na dhahabu ni mali ya Mungu. Si ni sawa? Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kama ni sadaka basi wewe mtolee Mungu. Alafu mwambie Mungu, nimetoa sadaka, mbona sioni baraka? Sioni maisha mazuri, sioni hiki, sioni kile nilichoambiwa. Tunaelewana? Hapo unakuwa na uhalali wa kudai kwa sababu umefanya sawa na Mungu anavyotaka. Lakini kama hufanyi, Biblia inasema umelaaniwa. Sasa unaweza kukuta huko hapa kanisani lakini unalaana. Si ni sawa? Unaweza ukawa huko kwenye maombi na unafunga siku zote, unajitesa bure. Watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa nini? Maarifa tu. Unateseka mpaka unakufa kwenye maombi, umefunga siku nyingi. Mimi nilijuaga kila anayefunga lazima akonde. Lakini nikashangaa mimi nanenepa, nikaanza kujiuliza maswali. Sasa Mungu, mimi ndo nafungaje tofauti na wenzangu? Na mtu akijiona amekonda ndo anaona sifa, yeye ndo mfungaji na hana chochote. Tunaelewana vizuri? Lakini sio kwamba tukifunga ndo tukonde, si ndio hivyo? Na hatufungi bila sababu, si ni sawa? Unafungaje bila sababu? Mungu hajakuita ili akutese. Hicho tu lazima ufahamu. Na nisikie, hajakuita ili afanyeje? Akutese. Lakini tunapobidi kufunga kwa sababu tunajua kuna faida ndani ya kufunga, si ndio hivyo? Lakini Mungu ndo anayetusaidia sisi tuweze kufunga vizuri. Tunafunga sawa na maagizo yake. Halo, Bwana Yesu asifiwe. Mwingine alifunga, alisema mpaka nimuone Yesu, akaenda akafunga siku 40 bila kula, wakaenda kumzoa, wakaenda kuzika. Akafa. Haleluya. Maarifa. Kuna mambo Yesu aliwaambia haya kwa wanadamu hayawezekani, ila kwa Mungu yana. Sasa wanashindwa kuelewa Yesu alipokuwa anasema kwa Mungu yanawezekana. Maana hili hawezi kulisimamia mwanadamu. Mungu mwenyewe ndo atakayelisimamia hili. Ndio maana nimesema linawezekana kwake. Kwa sababu kikawaida wewe ulivyoumbwa hili huwezi kulisimamia. Ila Mungu anaweza kulisimamia. Sema amen. Sema haleluya. Sema haleluya. Hapo umeelewa sio? Kidogo umepata maarifa. Sasa wanangu, unaona hapa tumeanza tu kidogo. Tunahitaji kujua mambo mengi sana tunakoelekea. Na hii kufungua ufahamu wako, kaa vizuri na Mungu wako. Kuna eneo, hebu tafuta maelekezo. Kama kuna eneo umechemka, tafuta maelekezo. Mwambie Mungu hapa sawa, lakini hivi na hivi na vile. Jifunze kusoma Biblia. Hata kwa siku soma aya 2 tu. Hata hazikumalizii muda. Aya ngapi jamani? Kwa siku aya 2 tu. Soma hizo aya. Hata kama uzielewe soma. Roho Mtakatifu atakuja. Na unaposoma mwambie Mungu nisaidie kuelewa hii Biblia. Mimi siwezi kuelewa, lakini nisaidie. Alafu yale ya kwenye Biblia uyatoe, uyaweke kwenye maisha yako. Uone kama hajatoa matokeo. Sema amen. Sema haleluya. Hapo umenielewa vizuri. Umemwelewa Mungu eh? Kwa hiyo hata kama tukisema saa hii Yesu yuko hapa, mimi naweza nikawa naona yupo.
Lakini nasema haya, fungua moyo wako. Yote hayo ni maelekezo jamani. Musa aliwavusha wana wa Israeli bahari ya Shamu kwa vitu gani? Maelekezo, maagizo ya Mungu. Musa, umeshika nini? Nimeshika fimbo, piga maji. Akapiga maji, bahari kafanya jamani? Kagawanyika. Haya, ungekuwa wewe pale sasa, ungesema sijui tuwapigie simu. Hivi nilikuwa na namba ya watu wenye meli waje watubebe, lakini tutakuwa wengi hapa, watatusomberea haraka haraka kweli. Lakini aliyekutoa kule ni nani? Ni Mungu. Si umuulize Mungu huyo huyo. Halo. Aliyekuleta kwenye wokovu, mwambie Mungu, mimi nimekuja kwenye wokovu, lakini sasa ni mchanga sielewi, hebu nisaidie kukujua wewe. Sema amen. Bwana Yesu asifiwe. Simama. Au kuna mtu ana swali? Jamani, tumeelewa lakini. Tumeelewa vizuri? Sijawakwaza? Aha, mmeelewa. Amina. Mungu awabariki. Sema haleluya. Sema haleluya.
Haleluya.
Holy Ghost.